Shogangu, hivi unajua kwa shughuli itakuwa pambe?
We kweli?
Fanya kama unaniona shoga yako. Yaani shughuli nzima nimekabidhiwa mimi. Kupika mama, matarumbeta, mziki, kusambaza vijola. Sasa sijui wewe unafeli wapi?
Nitafeli tena shoga yangu. Na ninavyokujua wewe shoga yangu, hapa kote wanakufahamu wewe ndio queen wa hapa mtaani. Yaani leo sipati picha inavyobamba huko. Kwanza hata maji siogi. Nitatawaza tu niende huko nikakushuhudie shoga yangu.
Yaani hiyo action yenyewe kwanza tukifika, so nitaruka beki afu ndalibinua shoga yangu.
Wacha we.
Mwendo wa hivi tu.
Mwenzio hata kuoga siogi, nitatawaza tu niende huko.
Hapo tena. Niachie bana.
Dada, ni ujinga gani unaofanya pale?
Unaona nimefanya nini?
Hivi hujui huu ni msimu wa mfungo wa Ramadhani? Na isitoshe wewe ni mtoto wa Kiislamu, alafu unakuja kufanya ujinga barabarani hivyo hivi. Unafikiria msikitini wenzangu mimi watanionaje?
Aya, mimi unaniua.
Dada, nakuomba twende nyumbani, usiniharibie saumu yangu.
Kidari mdogo wangu, siku hizi umebadilika sana. Yaani siku hizi umekuwa mtu wa vijiweni, umekuwa mtu wa kucheza cheza kamari ovyo. Yaani sijui kwa nini yani umekuwa hivi. Yaani unashindwa hata siku moja moja za Ijumaa kwenda msikitini. Isitoshe sasa hivi ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Unashindwa kumrudia Mungu wako wewe. Unashindwa kuacha upuuzi upuuzi wako pembeni. Hivi siku ukifa
Nakuaje mwanangu? Baridi. Sema nini mwanangu? Mshikaji kazingua. Sio, unanielewa mwanangu? Azigua mwanangu hapa. Kacheza gorila mwanangu hapo, mwisho wa siku kazigua. Nimechukua dogoli hapa, tunalifanyaje babu?
hivi wewe kwani hamna wakubwa? Yaani unapita tu hapa, unafika hapo unaongea ujinga wako bila hata salamu. Tunalingana.
Hi? Oa Kidali. Oa Beach boy, vipi blaza yako mbosi muelewe mwanangu manjegeka yule maneno mengi 32 nini wewe mbosi haeleweki babu.
Kidari, naomba umwambie mwenzio muondoke. Kidari, naongea na wewe. Mchukue mwenzio muondoke. Msije mkaniharibia somo yangu mchana na jua kali hili.
Sikia mwanangu Beach boy sawa. Afu mwanangu mbona mikazo zero babu, afu mwanaume babu, shida nini sasa? Eh? 32 chekelea nini? Sasa sikiliza mwanangu. Sisi wengine tushajikabidhi kwa kitambo mwanangu. Si unanielewa babu? Hayo mambo yako unaoleta mwanangu si atufagilia hayo sawa. 45 hatunaga hayo mambo babu. Wewe mwanaume wewe kaza, utafinywa. Shamba nini wewe?
Unajua bwana Suruja, mimi nashindwa kabisa kuelewa. Najaribu kumbadilisha dada yangu, imeshindikana kabisa. Anafanya vitu vya ajabu mtaani, anashindwa kabisa kujua kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Matukio ya ajabu mtaani. Anavaa nguo fupi. Eh? Anakula hadharani, hata haogopi umati wa watu. Yaani wakati mwingine nashindwa kuelewa nifanye nini. Sasa nahitaji nimfukuze pale nyumbani.
Bwana Salumu, kumfukuza sio suluhisho. Tambua huyo ni mdogo wako, hizo tabia anazipata kwa marafiki zake. Hivyo basi, ongeza bidii kumwomba Mungu na imani mdogo wako atabadilika, lakini sio kumfukuza.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, nitajitahidi kufanya hivyo. Na pia saizi naona kama muda umeshaifika, ingependeza zaidi tungeongozana wote kwenda msikitini.
Sawa sawa, basi twende.
Asalamu alaykum.
Alhamdulillah. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Safi sana. Ndugu zangu Waislamu, nimewaita hapa leo hii na jambo moja nataka niwaelekeze kwamba kesho kutakuwa na maulidi, na lengo la kuwaita mapema hii, nataka mkajiandae, mkatoe taarifa kwa wazazi wenu, mkatoe taarifa kwa wale wote waliokosa kuja leo. Tumeelewana?
Ndiyo.
Kwa hiyo ninavyosema hivi, tukafanye maandalizi ili kesho tukajumuike kwenye maulidi. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina.
Dada, wakati uko unatoka kule sikuangalia vizuri. Yaani huu mtandio baada ya ujistiri kichwani wewe unashika mkononi. Dadangu, ina maana umejisahau kabisa kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hapo hapo. Hivi kaka, una matatizo gani? Unajua toka kule na kusikiliza wewe tu, usinifanye mimi kama mimi chizi. Nafika hapa unaanza kunigia ngoja ngoja kama sijui jitande mtandio mara nini, nipate nini labda huo mtandio ukijitanda?
Ina maana umesahau kabisa kuamini nani? Yaani dadangu, siku hizi umejisahau kuamini kaka yako. Alafu mbona umenipanda sana kichwani?
Nakuuliza, utatangulia au mimi niende?
Mimi ninachohitaji ujistiri huu mtandio. Dada, hebu jaribu basi.
Ulivyovaa upo jistiri inatosha, sio mpaka watu tujistiri.
Lecho, hivi nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi kama nakuhitaji? Lecho, mimi nakupenda. Hebu jaribu basi angalau hata kunifikiria nini ninachozungumza. Jaribu hata kufungua moyo wako. Mimi nakuhitaji kweli. Hebu ukae na kufikiria na uwazi kwamba nini ninachozungumza mimi Lecho.
Hivi wewe unaelewa unachokizungumza? Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa kusafisha machafu yako yote unayoyatenda, lakini wewe bado unaendelea kuyang'ang'ania na kutenda yale yale. Kwa nini ubadiliki wewe? Alafu nisikilize, nishakwambia kuhusu kunisumbua, ila naona uelewi. Sasa kama mtaendelea, nitaenda kumwambia dadangu. Nadhani unamjua vizuri. Naomba niondoke.
Vipi?
Safi. Shikamoo.
Marhaba. Ndio narudi shule?
Ndio.
Umefunga?
Ndio.
Sawa, kabadilishe nguo uende madrasa.
Sawa.
Alafu hivi dada yako yuko wapi?
Dada mimi nilivyokuwa naenda shule nilimwacha ndani amelala. Lakini kaka, si unajua tabia ya dada.
Basi sawa, uende kabadilishe nguo. Mimi nitajua jinsi gani ya kuongea naye.
Sawa.
Ehe, bora nilivyokuona unaojifanya shehe. Hivi wewe shehe au sherehe? Ungekuwa shehe si ungemfundisha mdogo wako kwa mtaani? Kazi kukaba watu, kutongoza watoto wa watu, kuvuta mibangi. Hivi unatufundishia watoto au unaharibu?
Dada samani, ilitakiwa ungeanza na salamu. Wewe ni mwanamke gani unakosa stara? Isitoshe huu ni mwezi mtukufu na hapa tuko barabarani. Watu wanapita hivi na tukuta sisi tunabishana hapo. Unadhani mimi utanichukuliaje?
Koma. Ungeona stara mali si ungemfundisha kwanza mdogo wako. Sasa sikia nikwambie. Nimekuja hapa na jambo hilo moja. Naomba ukamkanye ndugu yako akome kumfuatilia mdogo wangu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Sijui umenielewa?
Wewe vipi?
Dada.
Dada?
Dada.
Dada wapi?
Kule kwa mashoga zake.
Wewe askari wangu. Mwanangu kuna mchumba mmoja hivi. Anakaa Mlabani. Kama unampata anaitwa Lecho mwanangu. Kwa mimi mchumba nimemkubali sana.
Ah.
Tena sana mwanangu. Alafu sasa dakika mwisho nimeshamuelekeza mchumba kwamba mimi nishakuelewa. Ile kisela sana wewe leo. Mimi nahitaji kuwa na wewe. Mchumba sikachomoa mwanangu. Mchumba kachomoa dakika mwisho. Hebu kwa nipongeze kiberiti.
Kwa hiyo mwanangu, mbona umezama kwenye penzi baba wewe?
Mimi nishamuelekeza. Lecho bila kuhitaji baba mtu. Mimi nataka kufanya maisha na wewe. Unaona? Bila kupenda. Lakini mchumba, oh, sio dalili mimi sikuhitaji, si hivyo vuta sigara. Sigara nini? Sigara mapenzi na dada.
Tazarau.
Kwa sasa nimekuambia wewe, maana yake kunipa kama ushauri kama 45. Tunafanyaje kuhusu mchumba?
Sasa sikiliza bwana.
Ndio.
Kwenye huu mji manake hakuna 32 yoyote wa kuzingua wala chura yoyote. Si unaelewa kidai?
Ya.
Au vipi? Ishu moja tu hapo mwanangu.
Ndio.
Yule tunamteka, unaenda kumkinda mpaka magetoni, alafu sheria anasomewa yeye. Wewe unasemaje?
Hakuna jambo lolote lilokushirikisha mwanangu, afu likapita pita. Ndio maana hapo napokuelewa wewe. Oa. Tunafanya mbinu gani mwanangu?
Yaani hapo cha kufanya hakuna chochote, sawa? Cha kufanya leo tunamsomea kesi leo leo.
Au vipi?
Sawa. Leo leo tunamsomea kesi.
Macho macho.
Macho macho.
4 5.
45 sio
Oa, mchumba anapigwa taksi kibega mpaka wapi?
Magetoni.
Nakuaminia.
Imeisha wewe mwanangu.
Ostazi! Ostazi! Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Nashukuru tumekutana hapa, maana nimetoka nyumbani kwako sijakuona.
Sawa, nakusikiliza shida yako.
Mimi nilikuwa nahitaji kujiunga madrasa.
Ah. Hilo ni jambo jema, na pale waga simchagui mtu wala simbagui mtu. Kwa hiyo kama unataka kujiunga wewe karibu. Lakini kuna jambo moja nataka nikuelekeze. Nataka uwe na tabia njema. Nataka uwe tofauti na dada yako. Maana dada yako siku moja nilikutana naye njiani, alinitolea maneno ya kashfa, maneno ya dharau. Kisa tu udhaifu wa mdogo wangu. Lakini yote lawama zote nikaja kubeba mimi. Kwa hiyo naomba usiwe kama dada yako. Kwa hiyo kama umeamua kuja madrasa, karibu sana. Nadhani unapajua ninapofundishia.
Kuhusu dada yangu msamehe tu, maana yule ni mtu wa mdomo mdomo. Kwao naomba msamehe kwa hilo.
Mimi nimeshamsamehe na wala mimi sinaga mambo ya kuwekea rohoni. Sawa, ila nahitaji na yeye siku moja auone ufalme wa mbingu. Aje abadilike awe kama wewe, aje madrasa, wote tujumuike pamoja.
Asante, baadaye nitakuja.
Basi haina shida, karibu sana.
Hivi wewe, mara ngapi nakwambia usiniite hapa kwenu? Isitoshe huu msimu wa Ramadhani.
Baby, mimi nimekumisi.
Alafu kakako ni shehe. Akinikuta,
Achana naye. Kwanza unaenda chumbani kwangu sio kwake.
sikiliza. Naenda leo tu, usije ukarudia siku nyingine.
Basi sawa.
Wewe. Wewe.
Kwa Kidali. Kwa unanipita hata salamu hutaki kunipa. Ina maana hujaniona au? Alafu Kidali, una shida gani mdogo wangu? Mbona kila siku mimi napewa malalamiko kuliko, yani kila mtu anayekuja hapa ananung'unikia kuhusu wewe? Yaani sasa hivi sina hata amani huku mtaani. Kila mtu ananipa habari zako wewe. Yaani wengine siwajui hata kuwajua, lakini wapo wanakuja hapo wananiletea habari kuhusu wewe tu. Wewe ni nani sasa hapa? Unajua mimi nimechoka Kidali. Nimechoka, nimechoka, nimechoka kusikia kesi zako. Kwa nini usibadilike? Haya magenge haya mtaani yatakusaidia nini wewe? Kwa nini usirudi kwenye njia kuu? Kila siku nazungumza na wewe, rudi tukae pamoja, twende msikitini. Wewe ile swala kwenda msikitini ulitaki, utakuja kupotea.
Okay brother. Inatosha. Inatosha sana. Alafu ushazungumza vingi sana vya kutosha. Sawa? Issue sikufunga na kwenda msikitini. Mimi ni kwa kitu kimoja tu bro. Mimi kuanzia leo au kuanzia kesho tuseme, mimi nitafunga na tutaelekea wote msikitini ili kuridhisha hiyo nafsi yako.
Si unaongea kunifurahisha mimi, nataka ufanye kitu kwa imani mdogo wangu. Eh? Muda ni mchache sana hapa duniani. Leo na kesho umefariki. Unadhani utazungumza nini kwa Mungu wewe? Eh?
Baridi shehe wangu, mimi nishakupata.
Alafu masuala ya baridi usizungumzie mimi.
Okay sana, mimi nishakuelewa. Nishakuelewa basi. Vipi msosi uko tayari?
Ha? Hivyo ni mshenzi? Chakula saizi? Eh? Haujui ni mwezi gani?
Ah, poa basi. Mimi nipo ghetto huko.
Karibu shoga yangu.
Nishakaribia.
Shoga yangu. Sasa mwenzio jana umenifanya fanyaje? Umekuja hapo umenipa mambo matamu mwenzio, unavyonijua ninavyoyapenda yale mambo, yani moyo ulikuwa hivi. Amekuja kakako amekuchukua, nikasema haina shida. Udugu wangu atanicheki hata kwenye simu, kimya mpaka leo. Imekuwa kuweje mwenzangu?
Yaani shoga yangu ninavyokuambia, ule mkuku mkuku ulionaona nao hapo, tumefika hadi nyumbani. Kufika nyumbani kanikalisha chini. Mawaidha mawaidha na mimi, mawaidha mpaka jua limezama.
Mawaidha tena kwa kuwa siku hizi kuna msikiti shoga yangu.
Yaani shoga yangu nimechukia. Ila shoga yangu kijaribika kitu. Yaani shughuli tunayo na tunatamba nayo. Yaani ipo lele lele.
Wacha. Wewe usiniambie kweli?
Shoga yangu umeona mzigo?
Nilikuwa na uchungulia chungulia hapa na shangaa mwenzangu kabeba nini? Shoga yangu, nikijua nake inaonekana kitanipendeza hivi.
Sasa hiki sio chako. Napeleka huko.
Ndugu wangu.
Vina oda. Wewe hujui kama vijola mimi natoa kwa oda.
Kwa mimi shoga yako sasa umenikansel.
Hivi napeleka huko Mombasa. Nikirudi niandalie tu hiyo hela, naenda kukufuatia chapu mjini na kuletea. Naenda kukufuatia.
Mimi na wewe tena shoga yangu, nikajua hata umenikanseli.
Hamna.
Yaani wewe,
Basi sawa, mimi nakuaminia shoga yangu. Maana najua shughuli yako yangu, yangu yako. Mimi na wewe hatujai yani kukaa peka peka.
yaani shoga yangu hata usijali, tutavaa hiyo shughuli. Yaani sare tutavaa.
Umwambie na wewe kaka kumvaa mikanzo, asipende kufuatilia fuatilia watu. Ye vipi?
Alafu dada, mi leo nimeenda kuongea na ustazi. Nimeenda kumwomba nipe nafasi niende kusoma katika madarasa yake. Lakini nimekutana na malalamiko mengi sana kuhusu wewe, ya kuwa umekutana nao ukaanza kumtolea maneno machafu na ya kejeli mbele za watu. Kwa nini hutaki kubadilika dada yangu? Nizalisha mbele za watu.
Koma Hivi mdogo wangu, umeishiwa sehemu za kwenda kusoma madrasa mpaka uende kule? Sina kuuliza. Anaojifanya shehe. Hivi yule shehe shetani? Angekuwa shehe si angemfundisha kwanza mdogo wake kwa mitaani? Kazi kuiba kwa watu, kuwatongoza watoto wa watu. Aya, amekuja kukwambia wewe hakimu au polisi? Sasa sikia nikwambie, kama una kazi za kufanya, ndani zimejaa kazi kibao, vyombo vichafu, nguo chafu. Sasa hivi ninavyoongea, naomba nyanyua kongolo zako hizi ukanifanyie usafi ndani. Na siku nyingine kama una hoja ya msingi, naomba usiniambie. Pumbavu wewe.
Lakini dada.
Lakini nini?
Ibu, nenda kaniitie dada yako.
Naam.
Nahitaji leo wote tusome Qur'ani hapa.
Sawa.
Dada, yaani sasa hivi ndio kwanza saa 7. Wewe unakula maandazi. Dada, ina maana hujui kabisa kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani? Eh? Hebu angalia na mavazi jinsi unavyovaa. Unashindwa hata kujisitiri. Kweli dadangu? Yaani anakushindwa hata wewe mdogo wako mdogo sana we. Amefunga, wewe umeshindwa kufunga kweli dadangu? Eh? Mimi naongea na wewe, wewe unatumbulia majicho tu. Vipi kitokea siku mimi sipo hapa nyumbani? Utaweza kumlea kweli mdogo wako wewe?
Wewe koma zako hiyo.
Lakini dada,
Hivi ndio mlichonitia, kumbe ni ujinga huu? Afu wewe kaka wewe, mbona unapenda sana kunifuatilia wewe? Unajua toka jana unifuatilia sana. Jana nipo zangu na shoga yangu pale, umekuja umeniharibia. Tulikuwa tunaongelea kuhusu shughuli. Wewe umekuja umenibeba mkuku mkuku kunileta nyumbani. Nimekusikiliza. Sasa hizi tena umeona haitoshi, umeamua kumuita kumwambia huyu mdogo wako anifuate kule nilipo. Nimeacha kazi zangu na kuja kukusikiliza unaniongelea ujinga na upumbavu. Sipendi. Aya, wewe ulitaka mimi nile saa ngapi? Hiyo ni misula ilivyofuba.
Ni wewe tena. Kidali. Wasiupo kwenye swaumu wewe. Yaani hata jua halijazama umeshaanza kufakamia maji. Ndugu yangu, mimi nimekushindwa. Yaani kila siku niwe naongea na wewe tu, kila siku niwe nabishana na wewe tu. Kwa nini? Eh? Hivi kwa nini unashindwa kufuata njia kuu? Haya mambo ya mitaani yote yakusaidia nini? Naongea na wewe Kidali. Mambo ya mitaani yatakusaidia nini?
Sasa baraza ukiongea hivi mbona unakosea? Mimi mwenyewe nishakuelekeza. Mimi siwezi habari ya kufunga bwana. Itikadi hizo mimi sijazoea kabisa. Mwenyewe nishazoea kuingiza ngolodi, kukinda, kuponda nini mibangi kama.
Alafu usinielekeze wewe ujinga wako huo.
Usiniambie huo upumbavu wako. Yaani jana tu tumetoka kuongea kwamba utafuata sheria zangu. Leo hii unaleta upuuzi kama huo. Sasa nisikilize. Wewe hapa pamesha kushinda. Kama umeshindwa kufuata amri zangu, hapa nyumbani unahama. Sirudi kuongea.
Sasa baza, ukiongea hivyo utakuwa unakosea. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa mimi naishi hapa kwa ajili ya mazingira yako, mwenyewe nakutegemea kila kitu. Sasa leo ukinifukuza mimi nitaenda wapi bro?
Kama unanitegemea mimi, kwa nini usikilize ninachotaka? Umeniahidi mwenyewe unaenda msikitini. Sasa hivi nakukuta na kombe la maji hilo. Alafu umejificha hapo. Wewe mwenyewe umejificha hapo. Hivi unanidanganya mimi, unamdanganya Mungu wako? Mimi naweza nikaamini ndio umefunga, nisingekuona hapa. Lakini Mungu anajua kama wewe ndio hujafunga. Acha haya mambo. Hapa pamesha kushinda.
Ibrahim, kwa sasa unaelekea wapi?
Naam. Naelekea nyumbani.
Oh, sawa. Sasa nenda kamwambia dadako. Atanikuta pale guest ya maji.
Gesti tena. Brother, huu si mwezi wa Ramadhani.
Dogo, fanya nilichokuagiza. Hebu nenda kamwambia dadako atanikuta pale guest ya maji. Sawa?
Ehe, mwanangu, nasikia umepata mchumba, lakini mchumba mwenyewe umemkataa. Kaja hapa kaniambia kaka yako. Hii imekaaje mwanangu?
Hapana shangazi, mimi yule mwanaume sijamkataa, ila kaka atakuwa amenielewa vibaya. Alafu yule mwanaume mwenyewe kaja mara moja tu nyumbani, alafu akasema kwamba atatuma watu waje kuleta barua. Mpaka leo sijamuona.
Ah, mwanangu umeanza. Umeanza kabisa. Yaani wewe ulishazoea masuala ya kurukaruka, mara Mgeta, mara Chita, mara Mbingu. Angalia mwanangu, huyo kijana kama kweli yupo na mpango wa kukuoa, ni vizuri umkubali ili aweze kukuoa. Na hata marehemu baba yako alivyokufa, nahisi na atajisikia vizuri baada ya kupata taarifa kwamba wewe unafunga ndoa. Hata shangazi yako mimi nitafurahi pia mwanangu. Sawa mwanangu?
Mimi nimekuelewa shangazi, ila sasa nataka niende hapo kwa rafiki yangu mara moja, afu nitarudi baadaye.
Sawa mwanangu, sikiliza. Mimi nitakuja huko huko nyumbani. Sawa? Nitakuja nyumbani huko huko tuweke kikao ili tuangalie jinsi gani ya kufanya hususa swala hili hili. Sawa mwanangu?
Sawa shangazi.
Haya mwanangu, mimi nakushukuru mwanangu kwa kuja kunisalimia.
Aya, bye bye.
Haya, asante mwanangu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana niliagiza kila mtu akija hapa awe amekariri sura. Wangapi wamekariri sura? Jamani, mbona wengine hamnyoshi? Kwa hiyo kipindi ninafundishana hapa wengine mnakuwa msikilizaji, si ndio? Sasa leo watasoma hawa waliokariri. Kesho msionyoosha, nataka mje na sura hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Ehe, hapo. Umekariri sura ipi?
Kul huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Safi sana. Hapo umekariri sura ipi?
Surat Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Safi sana. Hapo umekariri sura ipi?
Surati Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Alhamdulillah.
Safi sana. Hapo
Suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Safi sana. Kwa hiyo hawa ndo waliokariri sura. Wengine kesho mje mkiwa mmekariri sura. Tumeelewana?
Ndio.
Alafu nasikia kuna wengine hawafungi humu. Nani asiyefunga? Ni wangapi wajaja na juzuu? Ndio maana hamkariri sura, kwa sababu hamkariri hata mnayofundishwa hapa.
Mtazame alivyo sura lake. Hivi wewe nani aliyekutuma utoe hapa mguu mosi mguu pili kwenda kwa shangazi kumwambia mimi sitaki kuolewa? Na nani aliyekuambia wewe mimi nataka kuolewa? Naongea na wewe mtu mzima kisheti, unaniangalia nini? Hivi mimi niolewe, shughuli ndamwachia nani? Niolewe, vigoma ndamwachia nani kucheza? Sasa kwa taarifa yako nakwambia hapa siolewi na haolewi mtu. Na kama unaona kuolewa la, kwa nini wewe usiende ukaolewe? Unachoshangaa kitu gani? Wewe unaona ndoa rahisi, uende wewe ukaolewe. Alafu unaona kama nakubana bana sana hapa nyumbani. Nyumba hii sio ya kwako peke yako. Nyumba hii ya mimi na wewe. Sijui umenielewa? Sasa usinipande pande sana kichwani. Yaani mimi sikuogopi hata kidogo, ila nakuheshimu. Sasa ujinga wako ukiendelea nao huo, utaona mimi mbaya. Bado unijui nadhani. Mtazame kwanza. Kakonda na Swaumu.
Ndio mmefanya nini sasa? Yaani mchana huu unajua kali, isitoshe huu ni mwezi mtukufu. Mnabaka.
Kidari mdogo wangu, nimekukataza mara ngapi masuala ya makundi? Angalia sasa unashirikiana na mwenzio huyu, mnafanya upuzi kama huu mchana huu. Utakuja kupotea. Nawaambia ukweli, mtakuja kupotea. Leo hii nimewaona mimi hapa. Wangekuwa wamewaona watu wengine hapa, msingefika hivi. Sawa. Hiyo si ndio njia mnayoichagua? Endeleeni kufanya maovu. Pole sana dada. Hivi unakaa maeneo gani na hapa? Sasa sikia, wacha nikusindikize mpaka unapoenda.